Kiambu. Hatimaye wakazi wa kaunti hiyo wana kila sababu ya kutabasamu baada ya muungano wa madaktari KMPDU na kaunti ya Kiambu kwa ushirikiano na baraza la magavana kukabiliana kutamatisha mgomo huo. Aidha, wahudumu wa afya wanatarajiwa kurejea kazini Jumatatu na kupokea mshahara wa mwezi mmoja pamoja na wa mwezi Oktoba, huku malipo yatakayosalia yakilipwa baadaye. Mike Kialo anatuarifu mengi zaidi.
Baada ya siku 151 za mgomo wa wahudumu wa afya katika kaunti ya Kiambu, hatimaye maelewano yalifikiwa leo mchana baina ya baraza la magavana likiongozwa na mwenyekiti wake gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki, serikali ya kaunti ya Kiambu na muungano wa madaktari KMPDU ukiongozwa na katibu mkuu Davji Atellah yameonekana kuzaa matunda, kila upande ukilegeza msimamo wake.
I want to say that the strike that began on 26th of May 2025, that has now gone for over 150 days, is hereby called off. And therefore we are asking the doctors that, given that it is weekend, they start traveling back and be resuming their jobs on Monday next week.
Up to Monday.
Up to Monday next week, 8 a.m., to report to their duties from that time.
Kwenye makubaliano hayo, kaunti ya Kiambu imekubali kuwalipa wahudumu wa afya mshahara wa mwezi mmoja pamoja na wa mwezi Oktoba, huku mishahara ya miezi mitatu itakayosalia ikitarajiwa kulipwa katika bajeti ya mwaka wa kifedha 2026-2027 kuanzia tarehe mosi Julai mwaka 2026.
County Government of Kiambu will pay 1 month salary to the striking workers immediately upon them resuming duty, together with October salary.
Mgomo huu ambao ulilemaza huduma za afya katika hospitali za umma katika kaunti ya Kiambu uliibua hisia kali za umma baada ya kuripotiwa kwa vifo 131 vya watoto, vifo ambavyo vingeweza kuzuiliwa endapo wahudumu wao wangekuwa kazini.
There were stories about 136 babies dying, which is a fake, a very big fake. The owners of the data are here. The Council of Governors keeps records.
Aidha, Gavana Kimani Wamatangi ameahidi kuboresha zaidi huduma za afya katika kaunti ya Kiambu, akisema kuwa wakati wa mgomo huo kaunti yake ilikuwa imewaajiri madaktari 90 na wauguzi 200.
So I want us to work in unity and all recognizing that we are there to serve the public and not personal interest. We have no problem with the doctors. Let them come that on strike. And we want to also congratulate and say thank you to the more than 270 doctors who continued to work during this strike.
Mike Chelo, TV47.